Miko Kisugu, vipi mambo ndugu yangu?
Safi, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Yes, kama unavyoniona.
Safari ya Dar es Salaam mpaka hapa Tabora ilikuwaje? Lakini pia sio mbaya ukazungumzia hii mechi ya leo.
Safari ilikuwa nzuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu tulifika salama, lakini tunaendelea kumshukuru zaidi kwa sababu ile nia ambayo tulikuja kuifuata Tabora tumefanikiwa kupata, kwa sababu kusudio kubwa ni kuja kuongeza spiriti, ushangiliaji, kuungana na timu ili kuhakikisha kupata matokeo mazuri. Nashukuru Mungu, vijana wamepambana, tumepata point 3, jambo jema. Safari inatoka Tabora tunaelekea Manyara ili kuhakikisha kwamba tunaanikiza, tunakwenda kuchukua point 3 na Dar es Salaam.
Kwa niaba ya mashabiki wote ambao wametoka nje ya mkoa wa Tabora, waliotoka Mwanza, Singida, Dodoma, Dar es Salaam, Kigoma na maeneo mengine yote, mmeridhika na mmefurahishwa kilichotokea leo?
Yes, tumefurahishwa na tumeridhika, lakini kikubwa niwapongeze mashabiki wenzangu waliojitokeza kuja kuisupport timu. Unaona jinsi ambavyo watu walivyokuja, wamejaza uwanja, kuona namna ambavyo wanakuja kuanikiza juu wachezaji wao. Kwa hiyo kikubwa niendelee kuwaomba, tuendelee kuiunga support timu yetu. Lazima tujue timu yetu bado inajengwa, ndio kwanza iko katika 25%. Kikubwa sisi mashabiki kama wachezaji wa 12.
Yaani Simba hii 25%.
Simba ndio kwanza inajengwa na sisi, yes.
Hii kaka. Hii inayoshinda kila mchezo.
Hii Simba ndio kwanza inajengwa shehe.
Hii ambayo hairuhusu bao mechi za ugenini.
Tunajenga ugeni ule ujenzi wa kimaskini. Nyumba ya vyumba 6 tunawezeka chumba kimoja kimoja, tunalala, maisha yanakwenda.
Bwana kila la heri Kisugu.
Asante, niwashukuru sana.
Haya hapo. Mzee wa Zuku Mselebende.
Ebana, fresh fire moto mambo muki dedanga che shega walio yote kwa yote. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Namshukuru sana sana Mungu wangu. Nilichokiomba nimekipata, na leo kama unaona leo ni kwa jimbo kuu hapa Tabora. Leo leo alikuwa anaongoza ibada Rugambwa mwenyewe, Cardinal Rugambwa. Nimefarijika, nimefurahi sana. Mara nyingi huwa sivai rozari, lakini leo nimevaa rozari na nimechukulia pale pale. Dua zangu na sala zangu Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimepata alama tatu sahihi. Kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi sana kakaangu.
Safari ya Dar es Salaam na huu ushindi vimewapa la, lakini pia kwa niaba ya mashabiki wote wa Simba ambao wametoka katika mikoa tofauti tofauti, mmeridhishwa na hichi ambacho kimetokea leo hii au mlitamani zaidi?
Kwanza kaka, mimi nawashukuru sana wana Tabora. Mikoa yote nilotembea mimi hapa, mikoa yote ambayo nafuatilia timu yangu, Tabora bwana amenisurprise, yani nimeenjoy sana. Yani mashabiki wengi kupita maelezo, wanaipenda Simba. Yani unaona kabisa nimefarijika, nimefurahi. Kama kuna uwezekano, kuna baadhi ya mechi zingine zetu Simba Sports tuje tuzicheze hapa Tabora. Wana Tabora wanapenda mpira kaka.
Sawa basi bwana, wewe ngoja. Ngoja basi, tulia. Tulia mwanangu, tulia. Oya wewe simama hapa. Simama, huyu namtaka umajezi ya Simba. Simama hapa. Mwanangu mambo vipi?
Poa poa.
Uko angalia mbele pale. Unaitwa nani?
Naitwa Oyanga Mpelwa na tokea Tumbi.
Angalia mbele pale. Tumbe ndo wapi kaka?
Matitumbi kuna chuo hapo chini unaelekea barabara kwenda Ulambo.
Sawa, umefurahishwa na nini leo?
Furahi sana mchezo, jinsi mchezo ulivyokuwa unacheza, jinsi wachezaji walivyo perform na mashabiki walivyoitikia mchezo kwa ujumla, nimefurahi sana.
Mchezaji gani amekufurahisha?
Amenifurahisha Ateba. Ateba anifurahisha sana. Ateba anifurahisha sana.
Au sio? Mambo vipi mwanangu?
Fresh blaza, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani ndugu yako?
Naitwa George blaza, tokea town hapa Tabora, Mboka Manyema blaza.
Nini kimekufurahisha
E bara, Simba amenifurahisha sana kweli, ubaya bwela umetiki leo hii.
leo hiyo? Au sio?
Kweli kabisa.
Haina noma.
Semaje? Nasemaje? Blaza, nyuki anakumbatiwa. Ila tu ujue umevaa jezi nyekundu. Ukija na jezi ya njano ya kijani huwezi ukamkumbatia nyuki.
Basi limeisha. Eh, na mwingine jezi ya mnyama hapa. Sasa hapa na jezi yako ya mnyama. Simama. Sasa sogea hivi sasa. Sogea hivi. Sasa na kamera sasa kama ngoja kuhojiwa.
Musa.
Bwana mambo vipi mwanangu?
Safi blaza.
Uko vizuri?
Ah, niko poa.
Unaitwa nani ndugu yako?
Naitwa ya Mungu Alexander hapo hapo ka wapi? Kadinya.
Umeridhishwa na nini leo?
Ah, kiufupi nimefurahishwa na matokeo tu peke yake.
Peke yake. Leonel Ateba Mbida hajakufurahisha?
Ah, naye pia kanifurahisha sababu yeye ndio kanifurahisha zaidi kwa kupata matokeo.
Au sio?
Ndio.
Neno mwanangu mambo vipi?
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Isa Mapetele.
Unatokea wapi?
Sikonge.
Sikonge.
Eh.
Bwana umetoka Sikonge mpaka hapa, ulikuja kukiona nini na umekiona?
Nikuja kuangalia mpira, nimefurahi matokeo mazuri. Ubaya ubwela kaka.
Ubaya ubwela umetiki.
Uhakika.
Bwana wanangu Ubaya! Ubaya! Bwana kila la heri.